Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote matendo ya mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na mume wa Zamaradi Mketema. Unaambiwa sasa hivi kwenye app pamoja na kwenye page ya Instagram ya kwake Mange Kimambi, basi anakuwa anazungumzia watu wawili tu. Atahama kwa Zuchu, ataenda kwa Zamaradi Mketema. Ataandika makala ndefu na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa leo inaitwa ni historia fupi, ni kahistoria kifupi tu ambacho kinamwelezea huyu mwanaume wake na Zamaradi Mketema, yani alikuanzia maisha mpaka leo hii kufika hapa. Mange Kimambi ni mtu ambaye mara nyingi tunasemaga huwa na taarifa za watu wengi sana hapa nchini, yani sio mtu mmoja tu, ni zaidi ya watu 10, 20, 30. Anakuwa na taarifa zao yani kiundani kabisa na kuelezea na unaamini kitu ambacho amekiandika. Mange Kimambi leo ni zamu ya mume wake na Zamaradi Mketema, ameelezea chimbuko alikotoka mpaka kufikia kuwa karibu na mheshimiwa, kwa sababu huyu ni kama vile mtu ambaye ana ukaribu sana mheshimiwa mpaka afikia hatua kusema kwamba ni ndugu yake na mheshimiwa. Lakini yeye Mange Kimambi amekuja na historia ndefu kweli kweli kuhusiana na huyu mwanaume. Acha nikusogezee na wewe uweze kujua wapi alianzia maisha yake mpaka kufika hapa alipo kwa sasa na kumuoa Zamaradi Mketema. Yeye amepost hiyo picha ya huyu mwanaume Mange Kimambi na kusema kwamba kahistoria kafupi ka mzee wa ulisi, jina lake furu ni Shabani na Dengu. Mzee wa ulisi asiwe ndio jina lake kwa sababu alikosea kuandika neno urithi akaandika ulisi. Ulisi. Na sasa ndio imeshakuwa vile utani wake, wanamtania hivyo. Kwa hiyo kama ni kihistoria kifupi cha mzee wa ulisi, jina lake furu anaitwa Shabani na Dengu. Baba yake mzazi alikuwaga ni mganga maarufu sana huko Ndanda. Yaani baba yake alikuwa anaogopewa mno kwa kazi yake. Yaani alikuwa ni shehe mmoja maarufu kwa hizo kazi. Yaani kama una jambo lako ukienda kwa baba yake basi limekwisha. Sababu baba yake ndo alikuwa mganga wa mheshimiwa. Shughuli zote za kisiasa za mheshimiwa ndo alikuwaga anazifanya baba yake na Shabani. Na kuna kipindi alipatwa na magonjwa akahangaika hospitalini mheshimiwa, lakini alipokwenda kwa baba yake huyu, alipoenda kwa baba yake na Shabani, basi akapona. Kuanzia pale mheshimiwa akawa humwambii kitu kwa baba yake Shabani. Sasa katika kutoa shukurani kwa mganga wake, ndo akamchukua mtoto wa mganga akampa ajira. Kwanza alimpa ajira ya udereva, maana kijana alikuwa ana ujuzi wa hiyo kazi kutoka huko kwao Ndanda Driving School. Baada baba yake amefariki miaka sasa. Kufika Dar akawa ana drive watoto wa mheshimiwa na shughuli zingine za udereva na kutumwa vitu. Akawa anaendesha magari makubwa ya mheshimiwa na kadhalika. Hapo ndo akaanza mambo ya mjini ili kuendesha magari ya nyumbani kwa mheshimiwa. Akaanza kudanganya watu yeye ni ndugu wa damu, yaani hakutaka aonekane ni dereva na mheshimiwa. Na mheshimiwa mwanzo alimpenda sana Shabani, akawa anamchukulia kama mwanae na sio mfanyakazi wake. Basi Shabani ndo bichwa hilo likamjaa. Kila alipopita anatangaza yeye mheshimiwa ni mjomba wake. Ikafika sehemu akaanza utapeli kwa watu kwa kutumia jina la mheshimiwa, na kwa vile alikuwa anaendesha gari watu wakawa wanaamini habari, zikamfikia mkuu, ndo akaondolewa kwenye udereva akafanywa shamba boy tu wa nyumbani kwa mheshimiwa. Ndo zile stori watu wanaongeleaga za kulisha sungura. Huko Ndanda aliacha mwanamke na mtoto, na alipofika Dar pia alizaa mtoto mwingine. Mpaka sasa watoto wake wote kawatupa, hawataki tena, hawasomeshi na wala halipi child support. Watoto wake hawataki yeye, anawataka hao watoto wa Ruge. Anataka watoto wa Ruge tu sababu wana jina na mama yao ndo huyo Bi Masumbuko. Yaani Shabani ni mtu wa kupenda majina. Hivi mwanaume gani mwenye pesa mnamjua nyie ambaye hasomeshi wanaye, ila akabeba mwanamke mwenye watoto wawili ndo kaenda kusomesha hao watoto? Mpaka hapo unapata picha Halisi kuwa Shabani ndo anasaidiwa pale, hana kitu. Huyu ni deadbeat dad. Sasa kama narudi kulala niliamka kukojoa. Huyo ni dada wa taifa Mange Kimambi akitoa historia fupi ya huyu ndugu yetu ambaye ni Shaban, mume wake na Zamaradi Mketema. Wasa kwamba yani yeye alikuja Dar es Salaam kama driver, aliajiliwa pale, yani alipewa nafasi na waziri, lakini baadaye ndo akaanza kuvimba akijitapa yeye kwamba ni mtoto, ni ndugu yake na waziri, ni mjomba wangu. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kilimkera mheshimiwa, akaamua kumuondoa kwenye kazi ya udereva na akaanza kulisha sungura. Sasa naambia kwamba huyu ana watoto. Kipindi anatoka kule Ndanda alikuwa na mke, lakini pia alikuwa na mtoto, lakini pia alikuja Dar es Salaam pia akazaa mtoto mwingine, maanake ana watoto wawili. Ila sasa hivi wale watoto hata hawapi support yoyote wala msaada wowote. Kinachofanyika ya sasa hivi anadili na watoto wa Zamaradi Mketema wala ambao marehemu Ruge aliweza kuwaacha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yupo na mwanamke ambaye ni maarufu. Kwa hiyo anaona kabisa nikiacha kujiweka karibu na huyu mwanamke basi nitakosa kitu. Ndio Mange Kimambi anakuambia huyu, mimi ninavyowaambia analelewa, anatakiwa muamini. Wasema watoto wake wanateseka maskini, huku anawakumbatia wazama. Jamani, mwanaume mtafika mbinguni umechoka sana. Damange, ujue babake angekuwa hai ungekatwa kivuli walahi. Endelea. Umesahau aliiba na sungula wawili ndo wakamfukuza kabisa. Wasikamba kama ulikuwa haujui umezaliwa lini na wapi, wewe mchokoze tu dada Mange, ndo utakuja tujue ukweli wako wote, kama unatudanganyaga au unatuambiaga ukweli juu ya maisha yako. Huyu mwanamke mimi ni kiboko kweli kweli, na mheshimu mno. Mange Kimambi ana taarifa nyingi za watu, yani kiasi kwamba akikwambia mpaka unachoka mwenyewe. Mange, hongera sana kwa kupiga mwingi au unachokifanya, hiyo kazi yako naiona kweli.